Katika mchakato huu kwa upande wa urais naona bado nimejitokeza peke yangu katika nafasi.
Wa urais. Ni wako kwanza. Sasa cha kwanza tuanzie hapo, unadhani ni kwa nini wanawake hapo visiwani Zanzibar hawajaichangamkia nafasi hiyo ya kiti cha urais? Labda kama ilivyo bara tumeshashuhudia wanawake wawili mpaka sasa hivi, marehemu Senkoro Anna na Mheshimiwa Anna Mghwira.
Anna Mghwira ambaye ni mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro sasa hivi.
Mimi nafikiria tatizo la kina mama nafikiri kutokujiamini.
Okay.
Lakini kama tunajiamini, kwa hivyo tusiwachie kina baba peke yao, tujitokeze na tugombanie Chama cha Mapinduzi kwa sababu ni chama chetu sote cha wanawake na wanaume. Kwa hivyo mimi ningeomba kina mama wenzangu tuwe na moyo wa kugombania nafasi, sio ya urais tu, tugombanie ubunge, tugombanie uwakilishi, tujitokeze kugombania udiwani, kwa sababu sisi kina mama, katiba iliyopendekezwa, watu wamekaa wakapendekeza katiba na tukakubaliana kwa kuwa tupate 50% kwa 50. Sasa bila mtangazaji, bila kugombea, unafikiri asilimia tutaipata?
Okay. Mwenzangu, haipatikani kirahisi. Sasa Bi Mwantum, hebu tufahamu moja kwanza kwa kifupi, wewe ni nani? Kwa sababu huenda wengine ndo wanaamka katika ulimwengu wa kisiasa, hususan siasa za visiwani Zanzibar. Wewe ni nani sasa? Tujaribu kukuchimbua ili siku hata unaapishwa ikija ikitokea Mwenyezi Mungu amesaidia, tujue tuna kumbe mama yetu alikuwa serious, kumbe mama yetu ni mtu wa aina hii hapa.
Asante sana. Mimi kwanza nimeanza na Chama cha Mapinduzi katika nilipoajiriwa shirika la umeme kunako mwaka 1977. Pale shirika la umeme palikuwa na matawi. Unajua mawizara mengi yalikuwa na matawi yanaongoza matawi ya Chama cha Mapinduzi.
Ndio.
Kwa hivyo mimi nimeingia kazini 76 nimeajiriwa. Kwa hivyo 77 nikaanza kujiunga na Chama cha Mapinduzi kwa sababu nimeingia kazini nina miaka kama 18, ni mdogo sana. Kwa hivyo nikajiunga pale, nikajiunga katika tawi lile, nikachukua kadi ya umoja wa vijana kwa sababu ni mdogo. Kwa hivyo nilikuwa nastahili kuchukua kadi ya umoja wa vijana. Nikatumikia pale umoja wa vijana, baadaye nikaomba kadi ya umoja wa kina mama.
Ndio.
Vile vile nikaomba kadi ya umoja wa wazazi. Kwa hivyo baada ya kupata kadi zile zote ikabidi sasa kufanya uchaguzi. Uchaguzi ukafanywa, nikagombania nafasi ya mwenyekiti wa tawi la shirika la umeme.
Okay.
Nikafaulu pale, tukakaa, nikafanya kazi pale, huku niko shirika la niko kazini na huku tunatumikia tawi letu la shirika la umeme.
Chama.
Kwa bahati nzuri vile vile kulikuwa na chama cha wafanyakazi vile vile nikajiunga na chama.
Okay. Okay, labda Mama Mwantum, nakushukuru sana kwa hiyo historia yako nzuri unayoanzisha. Labda tujaribu kufupisha kwa kidogo kidogo. Elimu yako kwa sasa hivi ni aina gani labda?
Elimu yangu mimi nimeanza kuanzia, kwa sababu nimeanza masomo kuanzia 1964 baada ya mapinduzi.
Okay.
Baada ya mapinduzi Januari 1964, sisi ndio wa mwanzo baada ya mapinduzi tulioanza kusoma matunda, tulioanza kuyafaidi, kuyaanza matunda ya mapinduzi.
Kwa mpaka sasa hivi ni daktari ama PhD nini?
Kwa sababu mimi nimemaliza elimu yangu ni kunako mwaka 73. 73 nilimaliza elimu yangu ya form 3. Kwa vile unajua kina mama tena, ukishakumaliza tena wazee wanakusubiri, haya uolewe, uolewe, hakuna mambo ya zamani, ni lazima ushurutishwe uolewe.
Kwa baada hapo ukaolewa.
Ikabidi niolewe 74.
Sasa.
Nikaolewa, nilipokwisha kuolewa 75 nikaona nianze kujishughulisha na mambo ya nini ya nyumbani, lakini vile vile nikaona nijishughulishe na nikawa ni mama wa nyumbani tu, sikujishughulisha chengine kwa sababu tena uzazi umeingia tayari umeingia.
Okay. Ni kweli masuala ya uzazi.
Kwa hivyo 76 mimi tena ndo nikaomba niajiriwe shirika la umeme, nikaajiriwa.
Sasa okay, labda ni nini ambacho kimekusukuma kuchukua fomu ya urais na kujaribu kugombea hicho kiti cha urais hapo visiwani Zanzibar?
Kwa sababu mimi nimeanza kutumikia chama mapema sana kama nilivyokwisha kukuambia. Kwa hivyo baada vyama kuondoshwa katika maofisi au mashirika, kwa hivyo mimi nikajiunga na chama, nikajiunga UWT. Nikajiunga UWT, nikaanza kwenda jimbo, jimbo pale, kusema laki, unajua ukikaa na watu na watu wakikuona unakipenda chama, kwa hivyo watu wengi walinishawishi, kwa sababu nilikuwa natoa misaada. Unajua kulikuwa hapa Zanzibar kulikuwa na tatizo la umeme kwa muda wa miezi 3. Kwa vile mimi niliona wananchi wanapata tabu, maji bora mtu akose umeme lakini maji apate. Haiwezekani akose maji akose umeme. Baada nikafanya juhudi kutokana na maarifa yangu na nilichokuwa nacho, kwa sababu nilipoanza shirika la umeme nikaanza mshahara wangu wa mwanzo, nikaanza kufanya biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo biashara Mwenyezi Mungu akanijalia kuwa ikawa biashara kubwa. Nikaona kwa nini hichi nilichokipata sikitumii na wenzangu wanyonge, siwezi kujineemesha mie wakati wenzangu bado wana shida mbalimbali.
Kwa hiyo kutokana na kusaidia saidia watu ndo watu wengine wakakwambia kwa nini usigombee urais?
Kwa vile umeme umezima pale Zanzibar miezi 3, ikabidi mimi nichimbe visima, nieneze mipira mote ya ng'ombe nzima ili wananchi wasipate tabu.
Ndio.
Na kweli wamesaidika kwa sababu walikuwa wakipata maji siku zote, na nikanunua majenereta nawasha asubuhi mpaka mchana, nabadilisha jenereta nyingine. Kwa hivyo nikaeneza mipira kila sehemu za Jang'ombe ili wapate maji.
Okay.
Kwa hivyo wananchi wakasema hata huyu bwana ndo mtu wa kutaka, huyu anafaa, huyu agombanie nafasi ya uwakilishi.
Ndo anafaa kuwa rais. I say.
Pale nikachukua fomu 2010 nikagombania nafasi ya uwakilishi.
Ndio.
Pale nilipogombania nilikuwa peke yangu mwanamke, wanaume wawili, Mheshimiwa Nyanga na Abdalla Mohamed, Abdalla Diwani. Kwa hivyo tukawa watatu, nikagombania nikapata mshindi wa pili. Nikaendelea mpaka 2015 nikagombea tena jimbo la Jang'ombe nafasi hiyo ya uwakilishi. Kwa hivyo katika mchakato huo tulikuwa watu kama 13. Kwa hivyo katika mchakato huo mimi nikapata nafasi ya mtu wa tano.
I say.
Kwa hivyo vile vile sikuvunjika moyo, kwa sababu tayari huku nilikuwa nimeteuliwa vijana walivyoniona kwa kuwa nashughulika na vijana, wakanichagua kamanda wa vijana jimbo la Jang'ombe, ni mlezi wa vijana.
Na safari hii umeingia kwenye hizi mbio kukiwa na watu 13 mpaka jana.
Baada ya 13 mpaka jana, lakini sishughuliki
Kwa kweli mama ni mpiganaji.
kwa sababu nishazoea kugombania peke yangu nikiwa mwanamke.
Mimi ninaupenda Mwantumu.
Niligombania nafasi ya makamu wazo na
Ninaupenda moyo wako wa kuto kukata tamaa, maana moja ya sifa nyingine ya kiongozi ni lazima awe na ujasiri. Awe na ujasiri wa kutosha. Kwa historia unayotupa mama, una ujasiri wa kutosha na haukati tamaa.
kwa sababu hii ni mara ya sita, hii ni mara ya sita nagombea.
Najaribu tu kutafakari kwamba unafikiri watu wa visiwa vya Zanzibar wanahitaji nini haswa?
Unajua rais wetu Mheshimiwa Ali Mohamed Shein kafanya mengi kwa sababu kaifuata ilani ya chama chetu cha Mapinduzi.
Na unapoteuliwa kwa rais, Chama cha Mapinduzi kinakukabidhi ilani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hivyo katika ilani na kila kitu cha kufanya. Kwa hivyo Dr. Shein hatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa kama utaikabidhiwa ilani ukuifuate, itakuwa tena ndio unafanya unataka mwenyewe, itakuwa sivyo, lakini unavyotakiwa uifuate ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Naam, kwa hiyo utatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Nitatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Na unafikiri wamekupokea vya kukutosha, wamekushiba katika mioyo yao?
Mimi nashukuru kwa sababu kwa Zanzibar nzima mpaka sasa hivi hajatokezea mwanamke. Kwa hivyo nashukuru kwa kuwa tangu jana napata pongezi nyingi sana. Hata wewe mama unanipa pongezi kwa sababu kuchukua fomu mwanamke ni ujasiri mkubwa sana,
Sana. Haswa na haswa katika ngazi ya urais.
hasa ngazi ya urais. Ngazi zote, lakini ngazi ya urais ni ngazi kubwa sana. Ujiamini. Bila kujiamini huwezi kwenda ukachukua fomu, kwa sababu uwe na nia kugombea na ujue vile vile nini umekifanyia chama, nini umewasaidia wananchi.
Na labda kwa kifupi mama yetu Mwantum, unadhani utapitishwa na chama kugombea urais Zanzibar?
Na niongeze hapo
Nashukuru ndugu mtangazaji. Unajua kupitishwa hili ni kazi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu lazima tumkumbuke Mwenyezi Mungu.
Okay.
Kama sikupitishwa mimi, kapitishwa mwenzangu, lakini nitaungana naye mpaka mwisho ili tupate ushindi wa kishindo. Tutaungana kwa pamoja, mwenzetu tuende naye mpaka tupate ushindi wa kishindo. Ndio tunachotaka chama chetu cha Mapinduzi.
wito kwa wanawake wenzako. Maana moja kati ya changamoto ambazo wanakabiliana nazo ambazo pia zinapoteza ujasiri wao, wakati mwingine mfumo dume ni sababu.
Wanawake wenzangu,
Sasa sijui unawaambiaje wakina mama wenzako?
kina mama wenzangu, naomba sana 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 wanijisapoti, kwa sababu mama, unaambiwa uchungu wa mwana hujua mzazi, hasa mwanamke. Kwa hivyo na imani wanawake wenzangu, madamu nimesimama mwanamke, nijue kutakuwa na mafanikio kubwa, kwa sababu kitu cha mwanzo lazima uwatizame wanawake, matatizo yao, shida zao na nini wanachokitaka. Kwa sababu sasa hivi kuna mambo ya SACCOS, ni wasaidie SACCOS ili waendeleze maisha yao. Kwa hivyo changamoto langu kubwa kwa wanawake ni kwa sababu sisi wanawake tu tunapata shida, wanaume ndio kama unavyojua, akishakula suruali yake asubuhi hata hajui. Wengine mama anamwachia shilingi 2000 anahangaika, hajui afanye nini, lakini anakidhi mahitaji ya nyumbani. Akija baba anakuta anafunua hicho hapo, hajui kimepatikana vipi au kimependwa vipi. Kwa hivyo wanaoathirika hasa ni kina mama.
Tunakushukuru sana.
Tunakushukuru sana na sisi kwa kweli tunakutakia kila lililojema kwenye mbio zako za urais, mama yetu Mwantumu Musa Sultan, ambaye unataka kukalia hicho kiti chenye visio vya karafuu. Asante sana.
Asante sana, nakushukuruni sana Ali, nakushukuruni sana.
Mama Mwantumu, mi naomba ukipita kwenye nafasi za uteuzi mama, unikumbuke.
Rita anaweza bodyguard eh? Ana ubausa bausa, kwa hiyo watu wa kukulinda wapo.
Asiwe na wasiwasi.
Hata wilaya tu mama ya Mkunazini kule.
Asante sana.
Asante sana, nashukuru sana kwa kuwa mko karibu na sisi wagombea.
Asante sana.
Asante, asante.
Haya.